Mi nauliza nyinyi, kama mko na shida na Wakikuyu, hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin. Who lived where, whose land is ancestrally whose. For example, the whole of Kitale, the Luhyas, the Kisiis, many of the Kalenjin subtribes who are there today will have to move out because that land ancestrally belonged to the Pokot, the Cherangani, the Sengwer, and the Sabaot.
Oh, but that's a little extreme, Mheshimiwa.
It is not extreme, it is in the constitution. I will challenge you to go and read it. That's it.
Mtazamaji, ningependa kuuliza ili swali kabla tujaingia kwenye mjadala ama mazungumzo ya siku ya leo. Hivi wale watu ambao wanam-advise William Samoei Ruto ni kina nani? Watu kama kina Moses Kuria, kazi yao ni gani? Attorney General kazi yao ni gani? Wanaweza kumuadvise William Samoei Ruto asikie, ama William Ruto yule mtu ambaye asikie advice ya mtu yeyote? Anataka kile ambacho amekisema ndicho kisikike, yani what he has said or what he thinks should be done, that is what needs to be done. Nauliza hivyo kwa sababu gani? Nauliza hivyo kwa sababu nimekuja nikagundua jambo fulani hapa ya kwamba William Samoei Ruto anapoteza milima, ashapoteza karia, anapoteza vikundi viwili hapa. Ashapoteza Mount Kenya na tayari pia ashapoteza Western. Mtazamaji, hilo ndio jambo ambalo ningependa kulizungumzia, lakini kabla ya hapo naomba kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza usikose kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambaye nimeweka inakuwa virahisi sana kwako mtazamaji kupata. Vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari ushaungana na familia hii, kwa sababu bila shaka bila support yako hii channel haiwezi kuwa jinsi ambavyo imekuwa kwa kasi na kwa upesi tena sana zaidi. Na kukumbusha tu ya kwamba kesho naweza nikawa na interview na mmoja wa hao viongozi ili tuone, nisikie kutoka kwao na tuone jinsi ambavyo mambo yapo. Tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, mnamo mwaka wa 2007, 2007, 2008, wakati wa post election violence, wakati ambapo William Samoei alikuwa mbunge, kuna jambo ambalo lilifanyika na hili kisa huwa linakumbusha watu sana William Samoei Ruto rais ni nani. So wakati wote ukisikia mtu akisema kwamba huyu jamaa ni muuaji, usiwahi uliza maswali mengi sana. Na najua hii video ambayo unataka kucheza sasa hivi is really going to trigger a lot of reactions, people are going to think a lot. Lakini hivyo ndio hivyo. So mtazamaji, hii video ilifanyika ni ya Kiambaa. Kumbuka wakati ambapo Ruto alisema kwamba watu wafungwe kanisani na wachomwe, watoto, wazee, wamama, vijana, wababa, wote walichomwa kwa kanisa.
After waiting for 17 months, the bodies of 36 victims of the post-election violence in Eldoret were finally here at Kiambaa village in Eldoret to be laid to rest. President Kibaki was here to witness the burial and help the families move on. Agriculture Minister William Ruto, who represents the neighboring Eldoret North constituency, went on with his normal government duties in Nairobi.
What is going on in Eldoret is a burial, and I think we shouldn't create politics around it. We should bury the unfortunate victims of post-election violence in peace.
Usamehe wenzako. Na wale wote ambao walipata taabu wamesema wasamehe wenzao.
Ni kijana yangu, alikuwa kijana wa miaka 5. Pia hii ni kaburi ya kijana mwingine alikuwa anaitwa Jehia. Pia tuliweza kujua jina yake kwa DNA. Na huyu ni bibi yangu, mama watoto. Na sasa huyu anaitwa Edith Mumbi Githuku, mimi ndiye Githuku mwenyewe.
Githuku remembers that day in Kiambaa village in Eldoret very well. It was just days after the 2007 presidential election results had been announced.
Tarehe 31 ndio tuamkie tarehe 1.
Alafu baadaye mnakuja mnasema kwamba huyu ndiye mtu mzuri ambaye anataka kutuongoza mpaka mwaka 2032. Sijui kutakuwaje.
Vile vile hii vita ambayo ipo kati ya Wakikuyu na Kalenjin, kwa sababu nimekuja nikagundua ya kwamba ukijaribu kuangalia wale watu ambao wanapigana sana, majority of them are Kalenjins fighting Kikuyus. William Samoei Ruto alisema, kuna wakati ambapo alisema ya kwamba ni kama alikuwa anaambia Wamasai ya kwamba nyie watu hamna shida kubwa, hakuna watu ambao wako na shida kubwa na Wakikuyu kama sisi Kalenjins. Na ili ushindane vita na mtu, tafuta njia ya kuwa uongozini. Ukishapata uongozi, tumia uongozi wako kumdhulumu yule mtu ambaye ulikuwa na shida naye.
Mimi nauliza nyinyi, kama mko na shida na Wakikuyu, hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin. Tuko na shida kubwa zaidi. Sawa sawa? Lakini ikifika mahali unatofautisha maneno, unaweka maneno ya tofauti za kijamii kando, unatafuta serikali kwanza, kwa sababu ile serikali itakusaidia kutatua matatizo ulio nayo. Lakini kama wewe unakwama mahali moja, unasema huyu simpendi na huyo hatoki Kenya, atakuwa hapo siku ya kupiga kura, atapiga kura hata na yeye. Sasa wewe utafanya namna gani?
Hayo ndio ilikuwa matamshi yake William Samoei Ruto, ya kwamba hamna shida nyinyi hamna shida kama jinsi ambavyo sisi wenyewe tuna shida na William na Wakikuyu. So nyinyi mtulie, wache tutafute uongozi. Tukishapata uongozi tutadili na hao watu jinsi ambavyo inatakikana kisheria. Hivyo ndo alisema. Sasa unaona pale ambapo shida ya Wakikuyu na Wakalenjin zinatokea. Ndio maana nimeanza na kuambia ya kwamba vita ipo kati ya Wakikuyu na Ruto. Alafu sasa hivi ameongezea shida ya vita na Waluhya. Wajua George Natembeya, kuna kasehemu, kuna jinsi ambavyo George Natembeya tayari alishaeka Waluhya. Like there is a way that Luhyas wanamuona William Samoei Ruto. Yaani wanamuona George Natembeya. George Natembeya anaona na Waluhya kama kiongozi ambaye anataka kuwaleta pamoja. Yule kiongozi ambaye ana umoja. Hawa hawamuoni kama jinsi ambavyo nyinyi mnamuona kama ati mara ni mwizi, mara ni ako corrupt. Luhyas are seeing George Natembeya as a very good and a very straightforward leader.
Tanuri la moto litamuunguza, tumemtoa ndani. Wale walidhani sasa watamweza kwa kumweka huku ndani, yeye ametoka. Na kuna visiki mbili hapa Western ambazo zimezuia maendeleo kila siku. Kisiki moja ni Musalia Mudavadi. Kisiki ingine ni huyu Popo, ako na bibi wawili, anajiita Popo na ako na bibi wawili. Huyu mtu anajiita Moses Masika Wetangula, anajiita Popo. Wakati walikuwa wanapigia mapopo huko kura, mshumaa yao ilikataa kuwaka, nyota yao ikazima. Nyota ya Natembeya ndio iko hapa. Na wale watu ambao mimi naendelea kuone hawa watu, I know they have an impeachment agenda. We only want to know one name. Ule Mutuse wa Trans Nzoia ni nani ambaye atamove impeachment motion? Wewe ndo tunataka kujua. Tukishajua Mutuse wa Trans Nzoia ni nani, wewe Trans Nzoia utaiona paa kama kituo cha polisi. Wewe, watu yako, your girlfriend, Trans Nzoia will be a hostile place to stay. Na hatuchezi na watu. We are here to stand in solidarity with a leader who has brought direction in the entire region. We are not going to condone this kind of mediocrity that has been activated by these two other octogenarians. Huyu mtu anajiita Wetangula na Musalia Mudavadi. Sisi tunasema ati mmoja anaitwa bure, mwingine ni bure kabisa. Ati ukinunua mmoja, mwingine unapata kama promotion. Ati mwingine ni offer. Offer ya Western imeisha. We have found, sisi tumekuwa mayatima kisiasa kwa muda mrefu. Tangu Wamalwa kijana aende, tumekuwa tukiyumbayumba.
Tumekuwa tukilelewa na mzazi wa kambo anaitwa Raila Odinga. Sasa tumepata mzazi yetu, tuko hapa na Natembeya. Hatutakubali kulelewa tena na mzazi ya kambo. Nyinyi mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Tulelewe na mzazi wa kambo wakati tuko na Natembeya? Any leader from Western ukikosa kusupport Natembeya, nyumbani. If you are vying in Western, ticket number 1, imba jina la Natembeya. Usipoimba Natembeya, nyumbani. Nyumbani ni nje. Simama ni namna hiyo. Si tutashikana mkono hapa Western na Natembeya, tuunganishe jamii, tukuje hapa Nairobi, tushike kila kitu, tusonge mbele. Housing levy tuondoe, SHA ifanye kazi, Kasongo aende one term. Harambee! Harambee! Mlio mno bandu basi.
So the moment you touch that one person that people think or people have started believing in, you are in a great mess. Anawasha nikwambie, unaona, sisi kama uligundua wakati ambapo Peter Salasya alikamatwa na wakati ambapo George Natembeya alikamatwa, kama kulikuwa na utofauti. Unajua kuna wale watu ambao hata hawako wanajua kwamba Peter Salasya amekamatwa. Kwa sababu gani? George Natembeya came and took away the wave. Alikuja kaenda na ile wave ya Salasya. Yani it's like everybody was concentrated. Si ati kwamba George Natembeya was a governor. No, it's not like George Natembeya is a governor. It is just because the way George Natembeya is, the leadership of George Natembeya has been loved. Ni ile yani wale watu wanampenda. Ni ile watu wanampenda sana. Ndio maana uliona wakati ambapo alikamatwa, watu walijitokeza kwenda kumpigania. Baada ya kukamatwa, watu wakajitokeza kwenda EACC. Aya, jana watu wakajitokeza kwenda Milimani. Baada ya kuachiliwa kwake kwa bond, watu wakasema kwamba wanamkaribisha Kitale.
Basumba bachile nende bademu muwamuko mupya. Kizazi kipya muwamuko mupya kene bakunyole. Kizazi kipya muwamuko mupya kene bakunyole. Yachenenga mani lundi ne chindiri kene bakunyole.
DJ Wallets 254, Western's finest.
Emusiyo mwibwi. Nolumukhalukha. Emupina linganya. Esumba mbingi batemu bitatanga beba mubunge. Bawimenere bo baryandukha embilo nga tekile rupe. Sani barura baryandukha embilo nga kimuchoke. Bola khutivi chimbilo nga baryandukha. Babola mubunge mwawunyamuka abandu batima. Zakayo asyuke. Rura khumukhuyu.
Tunakupenda, Natembeya tunakupenda, Na mama wanakupenda, hata kina baba wanakupenda, ona hawa wazee wanakupenda. Natembea ugende pole pole, natembea ugende pole pole, tembea pole pole, tunazoea tembea pole pole. Kifua mbele, natembea, tembea kifua mbele, natembea, boda boda wanakupenda, natembea, mama wanakupenda, natembea.
And Kitale bus station yesterday was full of people because of the, that is just a genuine love. Hiyo ni ile tu upendo ambayo genuine, yani ile upendo tu ambayo sio kulazimishwa, ile upendo sio ya kusukuma, ni ile genuine love, ile upendo tu ambayo inaonekana hii ni upendo. Ushaelewa? So mtazamaji, mimi sijui maoni yako ni gani kutokana na haya mambo. Kile ambacho mimi naweza nikasema ni ya kwamba Ruto have really lost it all. Amepoteza kabisa na sidhania kwamba atapata. He will not get anything. He will not get anything. Luhyas have gone, Kikuyus have gone. Sasa hivi tayari Waluhya wameenda, Wakikuyu wameenda. Ni kabila gani itampigia Ruto kura? Huwezi ukaniambia kwamba Wakamba watampigia kura, hawatapiga. Wajaluo, hai. Kama Wajaluo wenyewe hawezi wakapigia mtu wao. Wajaluo wenyewe hawezi wakapigia mtu wao kura. So nini inaambia Ruto ya kwamba watampigia kura? Wakati wa uchaguzi mwaka 2022, si hawa Wajaluo hawakwenda kumpigia Raila kura, wangapi walienda? Where was 30%? Where was this 30%? Only I think sijui 30, sijui 40. Where was this the other percent? Mbona hawakuenda 100% if at all they really love Raila Odinga? So kama hawakujitokeza kwenda kupiga kura, kupigia Raila kura, nini na kuonyesha kwamba utapata hata quarter of the Luo votes? Wakalenjin tayari naona chama cha Rigathi Gachagua kishaanza kuingia Bomet. Wanakuambia achana na hii mambo. Wewe unadhania kwamba bado William Samoei ana nini? Na Raila Odinga amenyamaza tu, atakuja kumruka William Ruto hivi karibuni. Ruto atakuja kurukwa na Raila Odinga.
Ruto atakuja kurukwa na Raila Odinga. Mtu asiwadanganye ati Raila atafanya kazi na William Ruto milele. Hamna. They will not work. These guys will not work forever. Coming 2026, Raila Odinga atamruka William Samoei Ruto. Atasema kwamba yeye hawezi akafanya kazi na William Ruto, hawezi akafanya kazi na muuaji, ataanza, unaona yale majina tu ambayo walikuwa wanaitana kitambo yatarudi. Yatarudi tu. So sijui watu pengine wa Somali, pengine hao ndio wanaweza wakampigia Ruto kura, lakini hao wengine imeenda sana. Kivyangu mimi sidhani kama wanaweza pata, Ruto anaweza akapata kura kutoka kwa wengine. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni kutokana na hilo jambo ambalo nimekuwa nikilifikiria by the way sana kwa muda, ya kwamba ni kabila gani itakubali tu kumpigia Ruto kura kabisa kabisa, kwa sababu tayari wale Mlima Kenya hatakikani, Western sasa hivi hatakikani, Nyanza Gladys Wanga mwenyewe, mwenyekiti wa ODM nchi nzima kaunti alisema ya kwamba Nyanza ni center ya ODM. Sema kwamba Nyanza ni ya ODM na hawataki kabila yoyote iende Nyanza. So do you think William Samoei Ruto has got a place? Unadhani kwamba William Samoei Ruto ana mahali pa kuweka kichwa ifikapo mwaka 2027? Pengine kama na sio kuiba kura jinsi ambavyo watu wake wanasema ya kwamba wataiba kura kwa sababu hawezi wakakubali kwenda nyumbani. Mtazamaji, nisikie maoni yako.